Kwenye ile eneo na walishaingia na baadaye wakarudi, mpaka leo inatokea vurugu. Si ndio mtangazaji? Ungependa kujua hilo. Kwamba sasa Israeli ilikuwa kwaje leo wakaja mwaka 48 wanaundwa tena, wakati maandiko yanaonyesha kwamba walishamiliki, wamegawa mpaka maeneo, kila mtu ana eneo lake. Sasa inakuwaje baadaye taifa linaundwa mwaka 48? Nini kilitokea katikati hapa?
Okay, mtazamaji, manake kwa kifupi tunachoenda kukifanya sasa hivi tunaangalia, kwa sababu kama taifa lilishawekwa na Mungu mwenyewe, kashaweka kashalimaliza, inakuwaje Israeli sasa hivi ndio ipo kama kujiunda upya, inaweka silaha zake, inazidi kuinuka zaidi, tunaona imesaidiwa mpaka na Umoja wa Mataifa. Inakuwaje Israeli imetoka wapi? Kwa sababu kwanza wenyewe pale waliopo pale watu wengi wanakuwa na nadharia mpaka za kusema kwamba watu wa Ulaya, wa Marekani, watu wa Magharibi walienda wakachukua baadhi ya wazungu wakaenda wakawarundika pale Israeli ili kuicontrol ile Middle East, kuiba mafuta na kufanya vitu vingine na kufanya fujo na kuhakikisha upande, kwa mfano wa Wakristo wanaona ni faida ili kuhakikisha kwamba Uislamu unazidi kudidimia pale pale kule Mashariki ya Kati, kwa sababu zile ndio nchi za Kiarabu sana zinazosumbuana na Israeli. Kwa upande wa kiuchumi wao wanaona kwa sababu labda ya mafuta pale watayapata kirahisi, wakienda kulinda wataiba. Kwa upande wa kisiasa wanaona tu ni njia tu za kuzidi kutawala zaidi pale Mashariki ya Kati kwa sababu ya utajiri uliopo pale.
Haya madai yote si ya kweli na ni madai ambayo wanadai Waislamu. Waislamu wanaongea maneno haya, wana agenda asiri nyuma, nitaifumua muda si mrefu. Ni propaganda tu ambazo leo zinaitwa kitaalamu propaganda, media propaganda, kudanganya watu wasiojua historia hii. Maana historia hii wengi hawaijui na vyombo vingi vya habari na waandishi wengi hawaifichui, maana wanakuwa na milengo yao. Sasa Israeli walipoingia kwenye ile nchi, tumesoma maandiko, Mungu anawaambia mkiingia mkafanya madudu na maovu kama waliofanya wale watu, na nyinyi nchi hii itawatapika, mtawatawanya muondoke katika nchi hii iliyowaahidi njema. Kisoma ile Walawi 26:18-46, Mungu anawaambia hivyo kwamba Israeli walipoingia kwenye ile nchi walifanya mambo mabaya, wakaanza kutenda dhambi kama zile zile. Mungu akakasirika, akaamua kuwaondoa katika ile nchi, kuwatawanya mataifa mbalimbali. Kisoma ile Kumbukumbu la Torati 4:25-28, Mungu anawaambia mtakapoingia mkafanya maovu kama ya watu niliowaondoa, na nyinyi nchi itawatapika, nitawaondoa. Kwa maandiko Mungu kusoma na ile andiko la Kumbukumbu la Torati 4:26-28, pia Yeremia 25:8-11. Haya ni maandiko ya unabii kwamba Israeli mkifanya madudu, Mungu atawaondoa katika nchi hii.
Kwa hiyo waliondolewa kwa kufanya nini?
Wali baada ya kuanza kutenda dhambi, kumwacha Mungu, maana Mungu aliwaambia msiingie mkataba na hawa watu, msiwaoze watoto wenu, wala watoto wenu wasioe watoto wao, wala msifuate desturi na mila zao, msishirikiane kwenye jambo lolote, iwe kibiashara iwe kijamii, msishirikiane, ni kuwaangamiza tu, na watakaosalia mkawaacha, msije mkafata mambo yao. Jambo la kwanza waliwaacha wale watu, hawakuangamiza wote. Jambo la pili, wakaanza kufuata desturi zao na kuoa watoto wao na wao kuwaoza watoto wao. Hilo Mungu likamchukiza, akaamua kuwatawanya ulimwenguni kama adhabu. Na kuna sehemu alikuwa aliwaambia ningewaangamiza nyote niwafute, lakini kwa sababu nilifanya kiapo na Ibrahim baba yenu, nitawapeleka mataifa ya kigeni muadhibiwe kule kama sehemu ya adhabu yenu, ila mkitubu na kubali kuacha dhambi hizi nitawarejesha tena kwenye nchi yenu. Ndio Mungu, tumetoa maandiko kusoma ile Ezekieli 12 15, Mungu anawaambia atawahamisha, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowatawanya kati ya mataifa na kuwatapanya katika nchi wakiniacha. Sasa utimizo wa unabii wa kutawanyika kwa Waisraeli ulitimia, walipelekwa utumwani. Sasa ule utawanyiko ni nini kabla ya Kristo? Bado tupo upande kabla ya Kristo. Baadaye walitawanywa nchi mbalimbali. Utawanywa wa kwanza wa Israeli ulifanyika mwaka 722 kabla ya Kristo, walipokuja kuchukuliwa na mfalme Shalmaneser ama Nebukadneza wa pili, aliwapeleka uhamishoni Babeli. Ukisoma ile kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 17. Na walipohamishwa kupelekwa nchi ya Babel, yule mfalme wa Babel akachukua wenyeji, kwa sababu alikuwa anatawala maeneo mengi ya Mashariki ya Kati. Akabeba wenyeji kutoka makabila mengine akawaleta Israeli.
Wakaondoka wakakaa Babeli. Hii ulikuwa ni utawala wa kaskazini, kwa maana mataifa 10, makabila 10. Ilipofika mwaka 586 baadaye wakaja kutwaliwa tena makabila mawili, Benjamin na Yuda, nao wakaja kutwaliwa mwaka 586. Mfalme Nebukadneza wa Babeli akaja kuitwaa Yuda na Benjamin, wakaenda utumwani. Hiyo ni kabla ya Kristo, 586 kabla ya Kristo. Walikaa kule utumwani miaka 70 kwa mateso makubwa mno. Ila baadaye walipolia na kuomboleza na kutubu dhambi zao na kuapa kutorudia yale maovu, Mungu akaamua kuwarudisha katika nchi yao. Sasa ndio Mungu anaamua kuwarejesha katika nchi yao. Ilikuwa ni mwaka 516 Mfalme Koreshi wa Uajemi ambao ni Irani ya leo, baada ya miaka 70 kuisha, Mungu akaingilia kati akawaruhusu warejeshe katika nchi yao ya awali. Lakini kumbuka mtangazaji, wanaporejea nchi wameenda utumwani miaka 70 ni mingi, miaka 70 ni mingi sana. Maana yake walioondoka wakiwa ni watu wazima walishakufa, walioondoka wakiwa ni wazee walishakufa. Maana yake wale ambao walibakia walikuwa ni vijana, wamerejea ni watu wazima. Kumbuka walipoondoka wale wenyeji waliobakia pale, wale makabila ambao walikuwa hawajawaangamiza wote, waliendelea kuzaana na kujitanua na kujisevia, maana wenyewe wameondoka lile eneo. Sasa mwaka 516 wakarejea tena wakiongozwa na Zerubabeli, akaja kujenga hekalu tena upya pale Yerusalemu, akapata amri ya mfalme. Na ndio kusoma kitabu cha Zakaria pale ndio utaona alivyofanyiwa fitina kubwa na Waarabu wanawapiga vita wasijenge tena Yerusalemu. Yani na Israeli wakajifunga silaha, wakaunda jeshi la kuwasaidia kujenga Yerusalemu, na Nehemia kujenga ukuta kuzingira Yerusalemu. Walipigwa vita kubwa mno, wakaitwa taifa asi, taifa la kihuni, la kishenzi lisilofaa kuishi, nalo pingana na kila taifa chini ya jua. Maana sema sheria zao na amri zao hazichangamani na taifa lote duniani, na Mungu wao hataki mtu yote awashobokeni, wao tu. Kwa watu hawafai. Wakati wanaruhusiwa kurejea wapi? Kujenga Yerusalemu tena upya. Sasa Mungu alishaahidi kwamba waliporudi kwenye nchi yao wakakaa pale. Walipokaa tena pale, wamekaa pale, baadaye wakaja kuondolewa tena. Ni kipindi cha uhamisho wa Ugiriki na Roma huo, toka mwaka 333 hadi kuja mwaka wa 70 AD. Kuna Alexander the Great aliyekuwa ni Myunani huyu, alikuja kushinda dola ya Ajemi, ya Uajemi, aliishinda. Alipoishinda akatawala eneo lote la Asia na Palestina, akalitawala. Sasa pale Wayahudi wakawa chini ya utawala wenye ukatili mkubwa, wakaanza kukimbia maeneo yao tena kutawanyika chini ya Alexander the Great. Na akajaribu na sasa ugomvi ulikuwa ni mkubwa kidogo hapo na Wayahudi wale waliokuwa kwenye ile nchi yao. Sasa baadaye Mungu baada ya kuwa ametawanyika na mateso makali tena, Mungu aliahidi kuwarudisha tena katika nchi yao, na kwamba nikiwarudisha katika nchi yao sasa nitawapanda wala watang'olewa tena. Kisoma kwenye Ezekieli 36 28 28, Mungu anasema maana nitawatoa kati ya mataifa na kuwakusanya kutoka katika nchi zote na kuwaleta katika nchi yenu wenyewe. Baada ya utawanyiko tena ule wa Alexander the Great, Mungu anawaambia nitawakusanya tena, nitawaleta katika taifa lenu na wala hamtang'olewa tena. Lakini pia ukisoma ile Isaya sura 11 mstari wa 11 hadi wa 12, Mungu anasema tena itakuwa siku ile Bwana atanyosha mkono wake mara ya pili awakomboe watu wake waliobaki, na atawainulia mataifa bendera, atawakusanya waliofukuzwa wa Israeli, atawakusanya tena. Sasa mimi naomba maandiko yako mengi, mimi naomba nisomee andiko la Amos sasa, ambacho nimekuambia Amos 9:13 hadi 18, ambacho nimekuambia hata dunia nzima ingeungana hawezi kuondoa pale Israeli.
Sawa.
Soma Amos sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 15.
Mstari wa 13 anasema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikia avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikia apandaye mbegu.
Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake. Nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watatengeneza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako.
Asema nani?
Bwana Mungu wako.
Hawatang'olewa tena kwenye nchi kwa hapana, watang'olewa tena, wataishi hapo.
Kama
Sasa unabii huo ulitimia mwaka 1948. Mungu mwenyewe ndiye aliyehusika na urejesho wao, japo alikuwa anaona harakati za nje za kimwili, lakini kwenye upande wa ulimwengu wa roho Mungu ndiye alikuwa nyuma ya harakati zile za Zionisti. Tutaziangalia Zionisti au Zionism, ambao leo Hamas wanasema tunatofautisha baina ya Uzayuni pamoja na dini ya kinini ya Kiyahudi. Wanalaani sana Uzayuni. Kwa nini wanalaani Uzayuni? Taangalia mbele ya safari.
sawa.
Kwa hiyo Mungu aliahidi kuwarudisha kwenye nchi yao na kuwapanda, na anasema watang'olewa tena kwenye nchi yao. Hayo ndio yaliyotokea mwaka 1900, na maandiko yako mengi, Yeremia 33, Ezekiel 36, 10 hadi 11. Na Mungu akawaambia nikiwarudisha nikawapanda, Yerusalemu itakuwaje? Nisomee Zakaria 12:1-9 uone Mungu alichoongea. Nikiwarudisha nikawapanda kwenye nchi yao, Yerusalemu itakuwaje? Yerusalemu hiyo ambacho leo Umoja wa Mataifa wanafanya hivyo, wapige kura veto, mara wapinge, mara vikao vielewani dunia nzima. Mungu alisemaje? Akishawapanda kwenye nchi yao na watang'olewa tena Yerusalemu. Zekaria 12:1-9.
12:1-9.
Zakaria. Mungu akishawapanda kwenye nchi yao Yerusalemu, anakwambia Yerusalemu inawakilisha nchi kama mji mkuu. Nini kitatokea?
Sawa. Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemaye Bwana, azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote, tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuliwa Yerusalemu.
Nitaona hivyo nitafanya Yerusalemu taifa. Endelea.
Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwisha jiwe hilo watapata majeraha mengi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake.
Naona kwamba nitamfanya Yerusalemu kuwa jiwe zito. Yeye atakayojitia kichwa kulibeba atapata majeraha mengi. Anapona Yerusalemu inawakilisha taifa la Israeli, kwamba watakaojaribu kuigusa sasa, kuipiga, kuingoa tena mara ya pili, watapata majeraha mazito. Ndio maana kila nchi inayojaribu kulaani Israeli wanaijia juu. Anayejaribu kuinua kichwa pale Mashariki ya Kati anapigwa tu. Uliona mataifa kama Arabuni, tutaangalia kwenye vita ya siku sita, tutaangalia vita mwaka 48, vita mwaka 73, vita mwaka 56, ya mwaka 2006, ya vita sasa hivi ya Irani. Anayejaribu Yerusalemu imekuwa ni jiwe zito, anagongwa tu, anaambulia majeraha tu. Ni ahadi ya Mungu, kisha wapanda kwenye nchi hawatang'olewa tena. Atakayejaribu, erudia andiko hilo. Mstari wa nafikiri watatu, rudia.
Okay. Mstari wa 3 anasema, tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata majeraha mengi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake.
Wanaojitoa hilo jiwe. Unaona kila aliyekusanyika Yerusalemu amegongwa. Kila aliyekusanyika juu Israeli, Waarabu walijaribu mwaka 48 wakagongwa. Wakajipanga mwaka 56 wakagongwa. Wakajipanga mwaka 67 wakagongwa. Mwaka 73 wakagongwa. Ikabidi wawe wapole. Mungu ameahidi atakayejitwisha atapata majeraha mengi. Endelea mpaka mstari wa 9 hapo.
Sawa, mstari wa 4 anasema, katika siku hiyo asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu, nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hayo makabila ya watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu wana nguvu katika Bwana na majeshi wa majeshi Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya
Unaona wenyeji watastuka, hii nguvu ya Israeli si ya kawaida hii. Hawa na nguvu ya Mungu Bwana wao hao. Ama kila farasi na mcha wazimu. Farasi Mungu alikuwa na zamani zile alikuwa anagombana kutumia nini? Farasi ndio kama leo ungetumia ni magari maderaya. Sema atawatia wazimu. Kwa silaha itakayoinuka yote lazima iangamizwe tu.
Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda.
Nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kulia na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya hayo Yerusalemu utakaa mahali pake, naam hapo Yerusalemu. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo.
Unaona, yani mashujaa kama kupigana kwamba atakayekuwa dhaifu kabisa ni dhaifu kabisa. Huyo ndio kama Daudi. Je, walio zaidi ya Daudi ndio wanatisha kabisa? Anaongelea habari ya majeshi. Itakuwa ni mashujaa majasiri wenye uwezo wa hali ya juu. Anasema hiyo Yerusalemu itaifanya imara, atakayetia pua pale kuangoa atakuwa kama kijinga cha moto, atawateketeza. Ndicho anachokifanya nani? Israeli leo. Anayeinua pua tu ni kuteketeza. Kwa hiyo ni unabii huu ambao unatimia kwamba akishawapanda mle hawatang'olewa tena.
Nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitaiangamiza mataifa yote yatakayokuja kupigana na Yerusalemu.
Unaona maneno haya? Ndio maana mataifa yote yanayoinuka kupigana na Israeli leo wanagongwa tu. Maana nimekuambia tengenuka dunia nzima iende kupigana pale, wanagongwa tu. Kwa sababu Mungu alishaahidi hilo na limetimia kwamba atawapanda pale katika nchi yao. Kwa hiyo Waarabu walipopigwa vita mara tatu mpaka leo wamenyuti, si kama ni wajinga, wanasema wamestuka kama maandiko yanavyosema kwamba hawa bila shaka wana Mungu wao katikati yao. Maana tunapigwa namna hii. Sasa wewe jiulize, dunia nzima naweka maazimio, hakuna mtu mwenye ubavu wa kwenda kushambulia pale. Wanaongea ongea tu pembeni, hey, jamani wacheni ukandamizaji huo. Sasa tuelewi, lakini anayekwenda kuweka pua hamna. Kwa nini? Hata Mrusi mwenyewe sana jeuri anapiga Marekani, mbona anaenda kupiga Israeli? Mrusi au Mchina, mbona tena Mchina ndaongei chochote kabisa kwa Israeli? Kwa nini? Mataifa yenye nguvu kijeshi duniani yamekaa kimya. Kwa nini? Wanajua maandiko haya, wanayasoma, wanaona wanapochungulia maandiko hayo, wanayejitwisha ile inakuwa ni jiwe la kumtia majeraha, wanaacha kufia nini? Waache waliojitia kichwa kutishwa Yerusalemu wapate majeraha. Kwa mtangazaji, hii ni story ya taifa la Israeli ambalo Mungu alisema atawarudisha na taifa litazaliwa upya. Soma Isaya 68:6. Ni nani aliyesikia jambo kama hili? Je, taifa litazaliwa mara moja? Bali Sayuni alipochukua utungu alizaa wanawe. Ndio mwaka 1948 ghafla taifa likawa Israeli. Lakini sasa hiyo tumeangalia kabla ya Kristo. Sasa tuangalie baada ya Kristo sasa. Baada ya Kristo sasa ndio tunakuja kuona nini kimetokea. Kwa wale Waisraeli wakaenda wakatawanywa maeneo mbalimbali ya dunia, utawala wa pili wa Alexander the Great, baadaye Mungu akaahidi kuwarudisha. Sasa baada ya Mungu kuwarudisha ndio tunaona wanarudi kwenye nchi yao tena mwaka 1948. Sasa walirudi rudije kwenye hilo eneo? Yaani hii yote hii story nzima ilikuwa ni kabla ya Kristo. Tunaingia awamu ya pili baada ya nini? Nimesema toka mwanzo kwamba masimulizi haya nitayaeleza pande mbili, kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Hii yote ilikuwa ni kabla ya Kristo. Sasa tunaingia baada ya Kristo. Kipindi cha Roma ambapo Waroma walianza kutawala mwaka 63 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 135 mpaka mwaka 638 baada ya Kristo. Waroma walitawala. Yesu mpaka anakuja duniani alikuta utawala wa pale ni Waroma. Wayahudi kwenye kipindi kile waliasi mara mbili. Waliasi mara mbili mwaka 66 na mwaka 70. Hekalu lao lilivunjwa. Hekalu lao lilivunjwa mwaka wa 70. Sawa na utimizo wa unabii wa Mathayo 24:1-2 na Luka 21:20-24. Unabii unatimia. Hasa uasi mkubwa uliofanywa na Israeli kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha mwaka 132 mpaka mwaka 135. Unaitwa ni uasi wa Bako Barivoti. Bako Barivoti. Huyo ndiye alifanya uasi mkubwa sana. Walipojaribu kuasi mwaka 66 mpaka mwaka 70, kumbuka Wayahudi mpaka Yesu anakuja wanamuuliza, unaondoka Yesu, je, wakati huu ndio unaturejesha Israeli ufalme au vipi? Akaambia hapana, mimi ufalme wangu sio dunia hii. Sasa walikuwa wanakandamizwa na dola ya Warumi, hawana raha, hawana amani. Yesu mwaka 66 mpaka 70 walipoasi, wakaja ukandamizwa na kupigwa na lile hekalu likabomolewa kabisa.
Hekalu likabomolewa, lile hekalu likavurugwa kabisa, lile hekalu Yerusalemu, ambalo hekalu hilo halijajengwa mpaka leo. Na hilo ni hekalu la pili ambalo lilijengwa na Zerubabeli alipotoka uhamishoni wapi? Irani. Na hilo eneo hekalu likaja kukarabatiwa na nani? Na likaja kukarabatiwa na Herode Mkuu. Ndio Yesu alikuta hilo hekalu hilo la pili. Bali lilivunjwa mwaka 70 baada ya Israeli kuasi kutaka kuunda dola yao, wakapigwa vibaya sana, wakauawa na wakatawanywa. Sasa ilipofika mwaka 132 walikaa kimya, wakajipanga tena. Baada ya miaka kama 60 hivi wakainuka tena. Mtu alikuwa anaitwa Bakoba au Bakoba Rivoti. Uasi toka mwaka 131 hadi 135 baada ya Kristo. Huyu aliaminika kwamba ni Masihi aliyetimiza unabii wa Hesabu 24:17. Kipindi hiyo kulikuwa na rabi mmoja mashuhuri sana aliitwa Akiva. Akasema huyu jamaa alikuwa anaitwa Simoni Kochiba. Baadaye akaitwa Bar Kochiba, kwa maana aliitwa mwana wa nyota, kwamba huyu bwana ndio nabii tuliyemngojea, huyu ndiye Masihi wetu. Maana huyu bwana huyu Simon alikuwa yani ataki ni upanga mkononi, hana mjadala na Warumi. Anaambia Waisraeli kama tushike silaha tuwangoe. Wakasema ndiye Kristo ndiye msubiri sasa. Wakaamua kupambana na jeshi la Kirumi, na kweli ule uasi ulikuwa na nguvu, walishinda jeshi la Kirumi kwa sehemu kubwa, wakaweka ngome Yudea. Na wakati ule Warumi walipoingia, waliposhinda dola ya Uyunani, Warumi mwaka 63 kabla Kristo, wa Roma eneo lote la Mashariki ya Kati waliita jimbo la Yudea. Ieleweke pointi hiyo. Hilo eneo la Mashariki ya Kati lote, Lebanoni, Syria, ukija upande wa Jordani, waliita Judea, jimbo la Judea. Maana walikuwa zile nchi yale maeneo wakiyakamata wanapa majina, wakaita jimbo la Judea au Yudea, lote lile eneo. Wakati hamna kitu kinaitwa Palestina, akipo. Akipo. Na hata leo Palestina alikuwa taifa, wala kitu kinaitwa Palestina kama taifa alikuwepo na halijawahi kuwepo duniani. Hajawahi kuwepo. Kama hajawahi kuwepo, wanadai nini sasa kwamba wao na taifa? Sasa huyu bwana baadaye ile vita alikuja kushindwa, na ikawa ndiyo maasi ya mwisho waliofanya Wayahudi dhidi ya utawala wa Roma. Walipigwa, walitawanywa vibaya sana, waliangamizwa vibaya mno. Baada ya kuangamizwa, kwanza walitawala mpaka huyu jamaa alikuwa na jeshi kubwa mpaka alichapisha pesa yenye picha yake, akawa ni kiongozi wa lile eneo. Huyu nani, Bakoba huyu. Bakoba huyu alishinda lile jeshi la Warumi kwa sehemu kubwa tu. Warumi wakajipanga upya, wakaja na nguvu kubwa. Walipokuja na nguvu kubwa, walitoa jeshi Uingereza, wakaja wakashinda huyu Bakoba. Wakati huo Kaisari alikuwa anaitwa Adriano. Alipowashinda akaona hawa jamaa mwaka 66 wametusumbua mpaka 70. Baadaye wakajipanga na lile hekalu waliamua kulibomoa, kwamba hili ndio linawatia kiburi. Ukiligusa tu lile hekalu, Wayahudi hawakuelewi, wanakuwa vichaa kabisa. Wakienda mle kufundishana kuomba, wanajazana roho, tuseme roho yani za mapambano ya kufa kupona. Sasa dawa ni kulibomoa. Akalibomoa lote. Kabla kujengwa kwa miaka mingi mpaka leo. Alikujengwa tena mpaka walipokuja kuvamia Waislamu mwaka 638 chini ya Omar Khattab na kuja kujenga, japo hakujenga hiyo Omar, alijenga baadaye mrithi wake Maliki. Taangalia baadaye mwaka 705 wakaja kujenga lile eneo. Sasa Wayahudi hawa waliposhinda ile vita ilileta athari kubwa mno. Huyu sasa alichokifanya Adriani, huyu Kaisari Adriani mwaka 132 mpaka 135 baada ya Kristo, karne ya kwanza kabisa, alichokiamua, aliamua sasa yule mfalme aliamua kupiga marufuku tohara na kushika Sabato, kujivia Torati, mikutano ya kidini, alipiga marufuku. Sitaki mtahiriwe tena. Myahudi mwambie astahiriwe wakati ni agano la Mungu wao. Hiyo ni alama ya kuwatofautisha na watu wengine, kwamba ukiona umetahiriwa atapokuwa naoga anatembea ajue hii alama ni kwa nini, mimi ni wa Mungu na agano naye kwenye mwili.
Aliweka agano kwenye mwili. Sisi wa Kristo agano letu tohara yetu liko rohoni. Sasa hawa mabwana akapiga marufuku habari ya nini?
Ya tohara.
Ya tohara, akapiga marufuku habari ya kushika sabato, kama Jumamosi wafanye kazi, amna cha ibada yoyote. Na wakati walishajenga masinagogi, maana hekalu alipo, wamekimbia maeneo mbalimbali na waliuzwa utumwani Ulaya nzima na Mashariki ya Kati, waliuzwa Wayahudi kupunguza nguvu yao na makali yao. Kwa wanapokaa pamoja jamaa hawashikiki, wakauzwa. Sasa hii ilionekana ni kufuta kabisa utambulisho wa Kiyahudi. Waliumia sana. Na baadaye kifanya Adriano aliamua kuijenga Yerusalemu upya kama jina la kipagani ambayo aliita Aelia Capitolina. Aelia Capitolina. Yaani Yerusalemu ikajengwa mji la kipagani ikaitwa Aelia Capitolina. Na baadaye eneo ambalo palijengwa hekalu alilolivunja akajenga jengo la Jupiter, mungu wa Rumi, mungu jua. Akajenga hekalu pale, akaweka sanamu, wakawa wanatoa sadaka za nguruwe na vitu vingine vingi ambavyo ni machukizo kwa Wayahudi. Sema, eneo takatifu linafanywa vitu hivi
Wanatoa sadaka ya nguruwe.
ya nguruwe kwenye, yani wale Wayahudi hapo tume tustahiliwe tushike sabato. Na ile eneo takatifu ambalo tulikuwa tunaabudu Mungu wetu hekalu, leo wamejenga hekalu la Jupiter mungu wao wa jua, wanatoa sadaka za nguruwe. Hiyo ndio iliyopelekea uasi wa kina Makabayo.
Okay.
Mtu mmoja alikuwa anaitwa Yuda, baadaye akapewa jina aka Makabayo ama Hama Nyundo. Aliamua kufanya uasi dhidi ya dola hii ya Adriano. Vita ilikuwa ni kali mno, ni kali dhidi ya Warumi wakipinga hivi vitu. Kwa hiyo ilibadilisha. Na jambo lingine walilofanya hawa jamaa, walichokifanya baada ya kuwa wamewashinda kwenye ile vita, waliamua kuharibu kila kitu. Waliharibu kuharibu kila kitu. Sasa vita ilikuwa ni mbaya sana, na uharibifu ulikuwa ni mkubwa uliopelekea wale Wayahudi kuweza walifukuzwa. Mabadiliko ya kijiografia na kisasa.
Kipindi hicho Yesu yupo.
Yesu ameshaondoka mbinguni.
Okay.
Yesu ameshakuja na ameshaondoka. Ni mwaka 132 mpaka 130 na ngapi?
Okay.
Na 5 baada ya Kristo keshaondoka hapo. Sasa hawa jamaa walifukuzwa Wayahudi Yerusalemu. Wayahudi walikatazwa kuingia Yerusalemu tena, isipokuwa siku moja tu iliyokuwa inaitwa Tisha B'Av, ambao leo wanaita Yom Kippur, siku ya maombolezo, ndio waliruhusiwa kuingia tu, ambao wanaita ni Yom Kippur, maana yake ni siku ya utakaso kwa mujibu wa Walawi sura ya 16 sura ya 23. Wanakwenda kufanya toba dhambi zao walizozifanya kwa mwaka mzima. Ni siku za maombolezo, wanafunga maombi ya saa 25 bila kula chochote wala kunywa, wanalia tu na kuomboleza. Na barabarani kote, yani huoni Myahudi popote pale, miji ni kama hamna watu, wamejifungia. Na ndio maana Waarabu waliwavamia hiyo tarehe 6 Oktoba 73, siku ya Yom Kippur. Unajua wamefunga na njaa, alafu hawajajiandaa chochote, tawangamiza tu hawa. Walipigwa marufuku kuingia Yerusalemu Wayahudi, na ule mji ukabadilishwa kuitwa Aelia Capitolina na Adriano. Sasa baadaye, ili kuzima uasi kabisa wa Wayahudi, lile jimbo lilibadilishwa. Nimekuambia ilikuwa inaitwa Yudea, yani Lebanoni, Syria, Jordani. Ile eneo lote ile Mashariki ya Kati liliitwa Yudea, jimbo la Yudea ambalo ni jimbo la nani? La Warumi.
Okay.
Baada ya ule uasi sasa, waliamua kufuta kabisa kumbukumbu za Wayahudi katika lile eneo, ikabidi wachenji na jina Judea, ndio wakabatiza jina jipya wakaita Syria Palestina.
Okay.
Kwa mtangazaji, neno Palestina kwa mara ya kwanza liliitwa na Kaisari Adriano mwaka 133 baada ya Kristo, kwa lengo la kufuta utambulisho wa Waisraeli katika lile eneo, kwamba inaitwa Yudea, Yuda imetokana na jina la Wayahudi. Sasa tufute kumbukumbu kabisa.
Miaka 300 baada ya Kristo.
Ulikuwa ni mwaka 135 baada ya Kristo. Ilikuwa ni miaka 100 tu toka Yesu ameondoka duniani, ndio wakaamua kubadilisha lile eneo kuliita Syria Palestina.
Okay.
Kwa walioita lile eneo Palestina walikuwa ni Warumi, kwa lengo la kufuta utambulisho wa Wayahudi mwaka 133 chini ya Kaisari Adriano.
Okay.
Na Yerusalemu akabadilisha jina akaita Aelia Capitolina. Mahali pa hekalu akajenga hekalu la Jupiter na kufanya mambo ya ajabu ajabu ndani.
Okay.
Hiyo ni baada ya Kristo. Hii yote hawakuambii Waislamu wa dunia nzima isemi, inaficha ukweli huu, jinsi Wayahudi walivyonyanyaswa na ukandamizwa sana katika ardhi yao.
Hatuoni Mpalestina akikandamizwa hapa wala mtu mwingine zaidi ya Wayahudi tu. Jina likabadilishwa kutoka Yudea kuitwa Asiria Palestina. Walioweka jina hilo ulikuwa ni utawala wa Kirumi wa Adriano ili kufuta utambulisho wa Wayahudi, na jiji likabadilishwa baada ya uasi wa Bar Kokhba Revolt. Sasa baada ya hapo wakaenda waliuzwa na kutawanywa dunia nzima Wayahudi kipindi kile. Na Waisraeli hawakuinua kichwa tena, na wale Warumi walihakikisha wanaandaa mazingira ambayo yatawafanya Waisraeli wasiinue kichwa, wakahamishwa kwa wingi toka lile eneo na kutawanywa majimbo mbalimbali ya utawala wa Kirumi kipindi kile. Ulaya Mashariki, Magharibi, kote ilikuwa chini ya Roma ulimwengu wakati ule. Wengine wakaenda Iraki, wakaenda Misri, walitawanywa ili wasikae pamoja, bali kaa pamoja ni balaa wa jamaa. Wakaendelea Warumi kutawala ule toka mwaka 63 baada ya Kristo mpaka mwaka 638 baada ya Kristo. Warumi wanatawala. Ndipo akaja utawala ule ukaanza kudhoofika, ukagawanyika sehemu mbili, Rumi ya Magharibi na Rumi ya Mashariki. Rumi Mashariki ilikuwa na mji mkuu unaitwa Byzantio au Constantinople pale Uturuki. Baadaye walipoanza kudhoofika ndipo vita ya jihadi ya Kiislamu ikapamba moto chini ya swahaba aliyeitwa Omar Khattab. Huyu Umar ndiye alikuja mwaka 638 kuja kuwang'oa Warumi pale.
Hiyo hapo ya kuja kuingia utawala wa Kiislamu nilitamani tuiongelee kabisa kwamba wao walitokaje tokaje, ni kwamba wao Waislamu wao wakina Omar walikujaje kutawala kwa Warumi ambayo ngome tayari imeshakuwa kubwa kabisa, yani imeshatengenezwa. Tuseme hata kama ndio walikuwa wanakuja kuwatawala Waisraeli, lakini waliwakuta Warumi tayari wapo pale.
Waliwakuta Warumi, ile walikuta Warumi ambayo imeshadhoofika. Maana kuna mtu na ndugu walianza kugombania utawala. Walipogombania utawala wakaipasua pande mbili hiyo utawala wa dola ya Kirumi, ukawa na utawala wa mashariki na magharibi.
Ninachomaanisha ni nasikiaga nikisoma kwamba Mtume alifanya vita na watu mbalimbali. Maanake hakufanya vita na Warumi na wala Wayahudi, yeye hakufanya nao vita hiyo.
Warumi kama Warumi akufanya nao vita. Maana wakati Muhammad mwaka 570, 600 na kitu pale, akufanya nao vita, walikuwa na nguvu kubwa Warumi.
Hata wala hakugombana na Wayahudi
Wayahudi aligombana nao sana sana, ila si kwenye nchi yao, kwa maana pale Israeli walikuwa, nimekwambia, baada ya ule uasi wa Bar Kokhba Revolt walitawanywa maeneo mbalimbali, walitawanywa kuelekea Iraki, Saudia.
kwa vita.
Wakati ule kumbuka, maeneo yote yale yalikuwa chini ya utawala nini? Warumi. Wakawa wanawahamisha, wanapeleka maeneo mbalimbali vikundi vikundi, ili kuwatawanya wasikae pamoja, kujenga tena nguvu ya kijeshi. Kwa Muhammad anakuja pale Maka, aliwakuta Wayahudi wana masinagogi yao na wana nguvu kubwa tu ya kiuchumi na maisha. Wakaanza kumpinga Muhammad. Muhammad alipigana vita nyingi, lakini vita kuu ni saba. Katika vita zake kuu saba, vita tatu alipigana Wayahudi Muhammad.
Yeah.
Na kijiji kinachoitwa Yathrib leo ambako ni Madina, Muhammad aliangamiza Wayahudi pale
Okay. Kumbe Wayahudi walikuwa wametawanyika mpaka huko.
mpaka huko. Hiyo yote ilikuwa chini ya miliki ya nini? Ya Rumi. Baada ya ule uasi wa Bar Kokhba, waliamua kuwatawanya maeneo mbalimbali ya majimbo yao kipindi kile, ama nchi ambazo walikuwa wanazitawala.
Okay.
Saudia hiyo ambayo wakati ilikuwa inaitwa Araba, haikuwa Saudia kama ilivyokuwa leo. Lakini pia Iraki, zote hizo Qatar, si wapi, walikuwa chini ya nini? Ya utawala wa Rumi.
Ya Rumi.
Walitawanywa makundi makundi Wayahudi kuelekea huko, wenyewe walikimbia baada ya ule uasi, maana walikandamizwa na kuuawa vibaya mno. Hawakuisha wote pale Yerusalemu, Israeli, walibaki wachache, lakini wengi walikimbia.
Okay.
Kwa hiyo Muhammad alipigana nao Wayahudi, na ndio maana kwenye Qur'ani utaona Muhammad anavyowaongelea Wayahudi kwa chuki kubwa. Ziko aya nyingi anawalaani Wayahudi, anawasema vibaya mno. Kwa nini? Na hata kuna jina moja la utani aliwaita Israeli kwamba Wayahudi ni wakatili, ni wauaji, wanatoa roho za watu.
Okay.
Akawa jina la utani aka Israeli. Maana katika Uislamu wanaamini kwamba kuna malaika mtoa roho, Mungu amemweka special kunyofoa roho za watu. Huyo malaika ni mbaya sana. Sasa huyo malaika wakampa jina la utani Israeli. Sasa mpaka wanabeba hilo jina bila kujua. Malaika mtoa roho bwana Israeli, Israeli, Israeli.
Kwa hiyo tunaposemaga malaika mtoa roho ni Israeli, haina maana hivyo.
Hilo ilikuwa hakuna andiko lolote wala maelekezo, ni jina la matusi la Muhammad dhidi ya Wayahudi. Yaani waliona hata Mayahudi wa Israeli, kwa sababu waliona ni wapiganaji, wanaua sana wale wapinzani wao, wanatoa roho, wananyofua roho za watu.
Okay. Israeli mtoa roho.
Kwa mapambano ya vita walikuwa na mchezo, akawaita hao ni watu wa roho hawa. Hao Waisraeli ni watu wa roho, hawa roho yao ni wana roho mbaya kama malaika mtu wa roho. Kwa hiyo akamuita Israeli kama jina la matusi kwa Wayahudi. Hasa leo watu wanafuata kila siku malaika mtu wa roho Israeli, Israeli, bila kujua ilianzaje. Ni Muhammad aliwaita Waisraeli kama jina la matusi kwao.
Okay.
Kwa Muhammad apigana nao mtangazaji mara nyingi tu Wayahudi, na walimshinda tu mara nyingi Wayahudi, na walimpinga sana. Na hata alipoanza Mtume Muhammad alipoanza utume wake alikuwa kibla chake anaelekea Yerusalemu.
Okay.
Na hata mambo mengi ya dini yake aliigaiga Wayahudi sana. Mambo ya kupiga adhana haya aliiga Wayahudi, mambo ya kutawadha aliiga Wayahudi, mambo ya kuwa na kibla aliiga Wayahudi. Kwa hiyo dini yake alipoianzisha alikuwa anakopa vitu vya Wayahudi.
Muhammad.
Muhammad akipendekeza kwao vitu vingi tu. Baadaye akampiga vita na kumkatalia kabisa, ndipo akaamua kibla kiweke wapi?
Sio kwamba Mwenyezi Mungu alikuja akasema sasa ahamishe kibla.
Hamna cha Mwenyezi Mungu hapo. Historia iko wazi. Wao wenyewe wanaochomekea kwamba Mungu alisema walikuwa wanaelekea Yerusalemu.
Mwanzo kibla ilikuwa wapi? Yerusalemu.
Ya, maana Muhammad aliiga mambo mengi ya dini yake, aliiga kwa Wayahudi mengi tu. Kutawadha, kuvaa makanzu haya, habari ya wanawake kusali peke yao na wanaume peke yao, habari ya kupiga adhana, walikuwa wanatumia tarumbeta, akatumia habari ya nani ya leo wanatumia mahoni speaker. Yote yani asilimia kubwa aliiga Wayahudi.
Ukiangalia wao wanasema wanatumia, labda japokuwa tutakuwa tunatoka kidogo, lakini wao wanavyosema wanatumia manake Torati, wanatumia Zaburi, wanatumia Injili. Kwenye hayo, kwenye hivyo vitabu kwa mfano kama vya Torati, si vina maelekezo haya jinsi gani uabudu, hiyo sijui kuna nini kupiga azana, wanasema ilikuwa inasema ukae uite watu kwenye ibada. Kwamba hata katika vile vitabu vya kale, maana yake hapo kama sina uhakika sasa kama ni Kumbukumbu la Torati, Walawi au Nyakati, kwamba upige kama yani kama hiyo zana inaupigwa, lakini sasa upige kama mbiu kuwaita watu kwenye ibada. Mambo ya kutawaza, mambo ya kibla, ni Mungu mwenyewe ndo alikuwa anaelekeza kwamba Mungu atakapopachagua wewe unaelekea huko. Tuseme vitu vingi wao kama hivyo, si maana yake watasema tunatoa kwenye Torati, sio kama tunaiga Wayahudi.
Wao wanaiga Wayahudi, maana Wayahudi ndio walikuwa wameelekezwa na Mungu wakati ule kwenye Torati yao. Waislamu wanasema tunaamini vitabu vitatu, ni waongo tu. Kuamini ni kufuata yaliyomo. Kuamini ni kufuata yaliyomo.
Si ndio wanafuata kama hivyo wanasujudu.
Sasa wao Mungu alichagua Yerusalemu ndio iwe sehemu ya kufanyia ibada. Wao wanaenda Maka.
Si alikuja kuwabadilishia mwenyewe.
Ni si kweli, ni baada ya Wayahudi kumpinga kwamba Mungu aliyekutuma sio Yehova, we ni nabii wa uongo. Baada ya kuona yeye aendani na taratibu zao nyingi tu. Kwa hiyo ndio maana kwambia Uislamu amekopi kopi mambo mengi kwenye Torati. Kwa sababu kwambia tumechukua huku na kule, Torati inavyosema tunafuata, si kweli, ni uongo tu. Kwa tunaamini Injili, walikuwa wanaelekea Yerusalemu.
Umesema mwanzo walikuwa wanaenda wapi? Yerusalemu.
Wayahudi wakampinga Muhammad kwa mafundisho yako na una kitabu kingine nje na Torati, hatuwezi kukuelewa. Kama kwa ni mwenzetu aliyekutuma ni Yehova, usingekuwa na kitabu cha maelekezo nje na Torati. Na mafundisho yako mengi yanakwenda wrong na Torati, na unajiita mtume wa dunia nzima wakati utume ulishafungwa. Wakamkataa.
Wala Wayahudi wanamwambia
Wanambeba Muhammad. Walimsumbua sana. Tena anasema ukisoma kitabu cha hadithi kinasema alipokwenda kule Madina wakazungumza, inaitwa kijiji cha Yathribi, anasema Wayahudi hao tukiwaacha fitina yao ni kubwa, fitina wataharibu dini ya Mwenyezi Mungu, tuwaangamize tu. Maana kwa hoja alichemka, akaona dawa ni kuwaua tu.
Yale ya Stefano.
Ni kuwaua tu ili aondoe fitina Wayahudi.
Sawa.
Kwa hiyo
na Yerusalemu alipokuwa anaenda kulikuwa kuna mji wake ambao
alikuwa analenga pale ilikokuwa hekalu la Wayahudi.
Alikuwa haendi maana yake, au alikuwa anaenda kabisa.
Alikuwa aendi Muhammad hajawahi, alikuwa anageukia tu kule.
Alikuwa anageukia tu.
anageukia
Alikuwa anageukia kule. Sasa Uislamu ukaingia lile eneo mwaka 638 chini ya Omar Khattab. Huyu alikuwa ni sahaba anaitwa Umar Khattab, ndiye alienda kuwapiga wale Warumi Byzantio, kwa maana Rumi Mashariki. Utawala wa Rumi Mashariki ulidhoofika, ila Warumi Magharibi utawala wao ulibaki imara mpaka leo. Dola ya Rumi Magharibi mpaka leo ipo.
Okay.
Mnajua ni ipi?
Maana kwa Italia.
Nani kwa Papa?
Okay, Vatican.
Vatican. Vatican ni nchi kabisa.
nchi
Ni mabaki ya Roma Magharibi.
leo magharibi.
Rais wake ni Papa.
Okay.
Ndio maana ile na dola yake na jeshi lake na pesa yake, yani ni nchi kamili kabisa, rais wake ni Papa.
Okay.
Vatican.
Vatican.
Kwa hiyo kulikuwa kuna magharibi na mashariki.
Na mashariki.
Mashariki ambayo
Mashariki ambayo sasa ilikuwa na nchi za Uturuki huku na makao yao makuu yalikuwa Uturuki, yalikuwa Constantinople, ambao baadaye alivamiwa na
Okay.
hiyo baadaye
Waislamu kwenye jihadi akachukuliwa.
hiyo ndio ilivamiwa.
Ila magharibi walichemka. Maana magharibi ndio Ulaya nzima ilibakia. Dola magharibi, dola ya Rumi magharibi ilibakia Ulaya yote mashariki.
Okay.
Na magharibi Ulaya yote. Walishindwa kuingia mpaka leo Waislamu kule. Ndio maana unapoona wazungu wote wanaheshimu sana kwa papa, hawaheshimu tu, kuna roho ya utawala na utiifu, anajua anachoongea papa, anasikiliza wote Ulaya nzima. Kuna nguvu ya utawala wa dola magharibi.
Lazima wasikilize.
Kwa magharibi pale kwa Vatican ni nchi kamili ambayo niseme ni masalia ya dola kubwa iliyokuwa inaongoza nchi zote wakati ule.
Ah, Ulaya nzima.
Ulaya nzima. Ndio iliyobakia. Kwa hiyo walipoteka lile eneo Omar mwaka 938 ndiposa wakaanzisha utawala wa Kiislamu lile eneo. Kumbuka Wayahudi wamehamishwa na kutawanyika toka mwaka 100, walianza mwaka 70, wengine 135 baada ya ule wasi wa Bakoba Revolt. Wanakuja kuingia pale Waislamu chini ya Umar. Hekalu alikuwepo, lile eneo lilibakia tupu zaidi ya miaka karibu 2000.
Hakulikuta hekalu.
Hawakulikuta hekalu pale Waislamu, ila Wayahudi walikuwa maana kwa nini hawakulikuta hekalu?
Okay.
Utawala wa Roma ulipiga marufuku kwamba jeuri Wayahudi wakijenga hekalu ni kama vichaa, hawashikiki hawasikii cha mtu.
Okay.
Sasa ili tuendelee kuwatawala vizuri bila vurugu, hekalu la kujifunza Torati lisiwepo tena.
Maanake hilo halipo mpaka tunapoongea.
Mpaka tunavyoongea mpaka kesho halijajengwa bado.